Wapenzi wa Mtatuzi TV, karibuni tena katika channel mpendwa. Sasa leo nataka niwaonyeshe kwamba tayari kwa taarifa tulizozipata hivi sasa ni kwamba matokeo ya form 4 yameshatoka. Sasa jinsi gani ya kuweza kuyaangalia matokeo haya ni rahisi sana. Kama unavyoona hapa nipo katika Google, kwa hiyo ingia kwenye simu yako, fungua browser either kama ni Google Chrome au Opera Mini au 4x. Pale ukishafungua itafunguka namna hii, lakini kumbuka wakati huo tayari umeshawasha data iko on. Kwa hiyo jinsi hapa tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kuangalia matokeo ya form 4. Kwa hiyo kitu cha kufanya utakuja hapa utaandika NECTA hapa. Utaandika kama ukifungua Google Chrome sehemu hii hapa, utaandika hapo kwenye search utaandika NECTA. Kwa hiyo utaandika hapa NECTA. Ukiandika NECTA itatokea namna hii. Kwa hiyo hii hapa ndio NECTA ya website ya Tanzania, NECTA homepage, necta.go.tz. Kwa hiyo hiyo ndio website ya Tanzania. Kwa hiyo nabofya hapo, nabofya hiyo, nikibofya basi itaweza kufunguka kama hivyo. Nafungua web page ya NECTA ya Tanzania. Nikishafungua hapo, nakuja nashuka mpaka chini kwenye news. Hapa kwenye news ndipo nitakapoweza kuyaona. Naona hapa tayari leo Januari 29 matokeo ya form 4 tayari yameshatoka. Sasa kinachofuata hapo, na sio tu ya form 4, hata ya matokeo ya QT pia yamewekwa leo kama unavyoona hapa. Leo ni tarehe 29. Kwa hiyo matokeo ya form 4 na QT waliofanya mwaka huu au mwaka jana tayari utakuja kuyaona hapo yametokea. Kwa hiyo nataka niangalie matokeo ya form 4 na bofya hapo, basi itaweza kunipeleka moja kwa moja kwenye uwanja. Hapa inafunguka. Sasa hapo inategemea spidi ya mtandao jinsi ilivyo, kwa sababu sasa hivi kama unavyojua matokeo yametoka, basi kila mtu atakuwa anataka kuangalia haya matokeo. Kwa hiyo kila mtu yuko mtandaoni sasa, hasa wale wanafunzi wanaangalia. Kwa hiyo maana yake hapo sasa unashindana na spidi ya mtandao wako. Mimi natumia hapo, utaona itafunguka. Itafunguka kama unavyoona hapo tayari imeshafunguka. Kwa hiyo matokeo haya ndo inayaona yanafunguka hapo. Hizo ni shule mbalimbali ambazo matokeo tayari yapo. Kwa hiyo unachofanya hapa, kwa mfano wewe ukitaka kupata wepesi, kwa sababu ukisema uitafute shule yako hapa mpaka chini hiyo orodha utashindwa kuipata. Kwa hiyo cha msingi angalia shule yako. Unaona hii juu wamekupa alphabetics hizo hapo unaziona hizi alphabetics hizi. Kwa hiyo hizi ndio wewe unatakiwa uzitumie ili kuweza kutafuta shule yako. Kwa mfano kama shule yako inaanza na herufi A, basi utabofya neno A, utabofya hiyo herufi A. Ukibofya A zitakuja shule zote zinazoanza na herufi A. Umeona, kama shule yako inaanza na herufi M, basi utakuja kubofya herufi M. Hapo utabofya herufi M, basi utaweza kupata shule zote zinazoanza na herufi M. Kama shule yako inaanza na herufi B, basi utabofya herufi B. Sasa tuangalie, labda tunataka kuitafuta shule ambayo inaitwa Miburani, inaanza na herufi M, tunabofya M. Miburani Secondary School iko Temeke. Kwa hiyo utakuja na pia vile vile unaweza ukaangalia registration number ya shule yenu. Kwa mfano kama hapa utaona Miburani, nataka Miburani, maanake inaanza ni Miburani MA. Kwa hiyo utatafuta, utascroll, maanake hapa shule zote za Tanzania zinazoanza na herufi M. Umeona? Hii hapa Miburani zinaenda kwa alfabeti hizo alfabeti zimekuwekea ili uweze kuzipata, ili uweze kuipata shule yako kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hapa tuangalie Miburani, umeona Mirengo, Mikumi, tunashuka hapo Miburani utaweza kuipata umeona kuna hapa Miburani Day Secondary, umeona hizo hapo Miburani Day Secondary.
Hiyo hapo. Kwa hiyo utapiga, utabofya, itaweza kufungua matokeo ya namna hiyo. Basi haya ndio matokeo ya sekondari ya Miburani Day, Miburani Day Secondary ambayo nadhani iko Temeke. Kwa hiyo haya ndio matokeo yao kama unavyoona. Division 1 Miburani zipo 4. Umeona Division 2 zipo 23, Division 3 zipo 40, Division 4 zipo 146 na Division 0 zipo 69. Kwa hiyo kama wewe ulifanya, basi unaweza ukaangalia registration number yako hapa na ukaweza kuona matokeo yako yote kwa ujumla. Kwa hiyo hivi ndio jinsi gani ya kuweza kuangalia matokeo ya form 4 na QT. Asanteni sana. Kama utakuwa umependa, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment kwa marafiki zako na kuwaelekeza jinsi gani ya kuweza kutafuta matokeo yako. Na mimi hapa natumia smartphone, umeona hii nimefanya kwenye smartphone yangu. Kwa hiyo hata wewe kama una smartphone basi unaweza ukafanya hivi, au kama una laptop basi unaweza ukafanya hatua hizi hizi ndani ya laptop. Asanteni sana.